بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo bi'aunillah subhanahu wa ta'ala tutaanza na darsa zetu za mustalah alhadith katika risala hii ya Taisiru Mustalah alhadith iliyoandikwa na Dr. Muhammad At-Tahani wafaqahu Allah, na tutakuwa namshi sari'an, tutakuwa tunaenda kwa haraka haraka kidogo, kwa sababu ni kama tunajikumbushia, kwa sababu tuliwahi kusoma hapa mustalah hadith leo ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, na hii taisiri itakuwa ni kama sehemu ya kukumbushana. Kwa tutakuwa tunaenda kwa haraka kidogo, na tutaanzia katika المقدمة العلمية. قول المصنف وفقه الله الفسيمة المقدمة العلمية في نشأة علم المصطلح وأشهر المصنفات فيه. مقدمة أو tangulizi wa kielimu wenye kuelezea kuhusiana na chimbuko la ilmu ya mustalah, chimbuko la ilmu ya المصطلح. Kadhalika wa ashharu almusannafat fihi, na vitabu vilivyokuwa mashuhuri katika ilmu ya almustalah. Watashtamilu ala nubdatin tarikhiyya an nash'ati ilmi almustalah wal atwar allati marra biha. Na katika mukaddima huo utakuwa umekusanya juu yake nubdatin tarikhiyya, sehemu katika au sehemu ya tarehe, sehemu ya tarehe, kwa sababu neno nubda ni qit'atun min ash-shay, qit'atun min ash-shay ndio maana neno nubda. Kwa hiyo mukaddima huu umekusanya nubdatin tarikhiyya an nash'ati ilmi al-mustalah, umekusanya sehemu ya tarehe katika kuanza ilmu ya mustalah. Ilmu ya mustalah ilianzaje, wal atwar allati marra biha, na vipindi ambavyo ilmu ya mustalah ilipita, wal atwar allati marra biha, na vipindi ambavyo imepitia. Wa ashhar almusannafat fi ilmi almustalah, na vitabu vilivyokuwa mashuhuri katika ilmu ya mustalah. Kadhalika na jambo la tatu, ta'rifatun awwaliya. Ta'rifatun awwaliya ni taarifati za mwanzo. Tukianza na nubdhatun tarikhiyya an nash'ati ilmi almustalah wal atwar allati marra biha, kuanza au sehemu ya tarikh yenye kuelezea kuanza kwa ilmu ya mustalah na vipindi ambavyo imepitia ilmu ya mustalah. Anasema al-musannif waffaqahu Allah, yulahidhu al-bahith المتفحس أن الأسس والأركان الأساسية لعلم الرواية. يلاحظ الباحث المتفحص، هو anachunga yule mwenye kufanya bahthi. Yulahidh albahith almutafahis, anachunga yule mwenye kufanya bahthi, mwenye kuzama, yani almutafahis ni yule mwenye kuzama. Anna al-ususa wal arkan al-asasiyya liilmi riwaya, kwamba anna al-ususa, kwamba misingi, wal arkan, na nguzo, al-asasiyya, na nguzo za msingi, liilmi riwaya, za elimu ya riwaya, kwa maana elimu ya riwaya za hadithi, kwamba albahith anakuwa anachunga vitu hivyo. Mtu ambaye ni albahith almutafahis anakuwa anachunga kwamba ile misingi na arkan muhimu liilmi riwaya. Wa naqli al-akhbar, na pia anachunga jambo la kunukuu habari. Naam, wa naqli al-akhbari mawjudatun fi al-kitab al-aziz wa sunnah an-nabawiyya, na kunukuu habari ni jambo ambalo lipo katika kitabu kitukufu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kunukuu habari lipo katika kitabu cha Allah, kitabu kitukufu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad jaa fi al-Qur'an al-Karim qawluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwa hakika imekuja katika Qur'an tukufu kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapokujieni mtu ambaye ni fasik, yani mtu ambaye sio mutathabbit katika masimulizi yake, ndio maana ya fasik. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu fasik na habari, basi fatabayyanu ay fatathabbatu, kwa maana zitafutieni uthibitisho habari hizo. Na mtu fasik anakusudiwa ni yule ambaye ghairu mutathabbit alkhabar, si mtu madhubuti katika mambo ya kusimulia habari. Wajaa fi sunnati nabawiyya qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na imekuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, nadhara Allahu mra'an, Allah amrehemu mtu, sami'a minna shay'an, amesikia kutoka kwetu kitu, faballaghahu kama sami'a, akakifikisha kama vile alivyosikia. Akasema farubba muballighin aw'a min sami'i, huenda yule mwenye kufikishiwa aw'a min sami'i, akawa ni mwenye ufahamu zaidi kuliko yule aliyesikia. Farubba muballighin, huenda yule aliyefikishiwa, aw'a min sami'i, akawa na ufahamu zaidi kuliko yule ambaye mwenye kusikia. Wa fi riwayatin farubba hamil fiqhi ila man huwa afqahu minhu, katika riwaya nyingine imekuja huenda yule mwenye kubeba fiqhi akafikisha kwa yule ambaye afqahu minhu, ni mtambuzi zaidi kuliko yeye.
Kwa maana yule mpokezi akawa yeye amepokea riwaya, lakini aliyemfikishia akawa ni faqih, akawa ni afqahu minhu. Na haya yanatokea mbele ya ruwatul hadith, kwa maana anaweza akawa rawi fulani yeye ni rawi tu wa hadithi, lakini sio na akawa amesimulia ile hadithi, lakini yule aliyemsimulia akawa ni afqahu minhu, yule aliyemsimulia akawa ni afqahu minhu. Wa rubba hamil fiqhin laysa bifaqih, katika riwaya nyingine imekuja wa rubba hamil fiqhin laysa bifaqih, na huenda akawa yule mwenye kubeba fiqhi sio faqih, sio faqih. Naam. Anasema fi hadhihi al-ayati al-karima wa hadha al-hadith al-sharif mabda'u at-tathabbut fi akhdh al-akhbar. Fa fi hadhihi al-ayati al-karima, katika aya hii tukufu ambayo imetangulia, wa hadha al-hadith al-sharif, na hadithi hii tukufu, mabda'u at-tathabbut fi akhdh al-akhbar, ndiyo chanzo cha uthibitisho katika kuchukua habari, wa kaifiyati dhabtiha, na namna ya kudhibiti kwake, yani wa kaifiyati dhabtiha, na namna ya kudhibiti kwake hizo habari, bilintibahi laha, kwa kuzingatia, wa wa'iha, kadhalika na kuzifahamu, watadqiqi fi naqliha lilakharin, na kuzama na kufanya tadqiq, kwa maana kuzama fi naqliha, katika kule kunukuu kwake, lilakharin, kuwanukulia wengine. Wamtithalan liamri Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fakad kana as-sahabatu radiyallahu anhum, kwa hakika walikuwa masahaba radhi Allah ziwe juu yao, yatathabbatuna fi naqli al-akhbar wa qabuliha, wakithibitisha katika jambo la kunukuu habari na kuzikubali kwake. Wala siyama idha shakku fi sidqi an-naqil laha, hasa hasa pale wanapokuwa na shaka katika ukweli wa yule mwenye kunukuu hizo habari. Fadhahara binaan ala hadha mawdhu'u al-inayati bil-isnadi wa qimatihi fi qabuli al-akhbari wa raddiha. Anasema pakadhihiri kwa kujengea jambo hili. Jambo gani? Jambo la kuthibitisha katika kunukuu habari na kule kukubaliwa kwake. Anasema fadhahara binaan ala hadha, pakajengwa pakadhihiri juu ya fadhahara binaan ala hadha, pakadhihiri kwa kujengea juu ya jambo hili hadha Allah musta'an. Fadhahara binaan ala hadha mawdhu'u al-inayati bil isnad, anasema pakadhihiri kwa kujengea juu ya jambo hili maudhui ya kutoa kipaumbele, maudhui ya kutoa kipaumbele bil isnad, ya kutafuta zile isnad, wa qimatihi, na kujua ile daraja yake ile isnad, fi qabuli al-akhbari au raddiha, katika kukubaliwa habari au kurejeshwa. Faqad jaa fi muqaddimati sahih Muslim an Ibn Sirin, imekuja katika muqaddima wa sahihi Muslim kutoka kwa Ibn Sirin, qala, amesema lam yakunu yasaluna anil isnad, hawakuwa hapo mwanzo wakiuliza kuhusiana na isnad. Falamma waqa'at alfitna, basi zama zilipotokea fitna, qalu, wakawa wanasema wale wapokezi wa hadithi, sammu lana rijalakum, tutajieni sisi watu wenu ambao wamo katika hiyo isnadi ambayo ya hiyo hadithi ambayo mmeipokea. Anasema fayundhar ila ahli sunna, huangaliwa wale watu wa sunna, fayukhadhu hadithuhu, huchukuliwa zile hadithi zao. Wayundhar ila ahli bid'a, na huangaliwa watu wa bid'a, fala yukhadhu Hadithu, wakionekana watu wa bid'a hadithi zao hazichukuliwi. وبناء على أن الخبر لا يقبل إلا بعد معرفة سنده, na kwa kujengea juu ya kwamba habari hazikubaliwi isipokuwa baada ya kufahamika sanadi yake. Faqad dhahara ilmu aljarh wa at-ta'dil, kwa hakika baada ya faqad dhahara ilmu aljarh wa at-ta'dil, ikadhihiri ilmu ya jarh na ta'dil binaan ala anna al-khabar la yuqbal illa bima'rifati sanadi, kwa kuzingatia kwamba habari haiwezi kupokelewa au haiwezi kukubaliwa isipokuwa baada ya kufahamika ile sanadi yake. Kwa faqad dhahara ilmu al-jarh wa at-ta'dil, ikadhihiri ilmu ya jarh na ta'dil, wal kalam ala ruwat, na kuwazungumza wale wapokezi wa hadithi, wa ma'rifati al-muttasil au al-munqati' min al-asanid, na kuzifahamu zile sanadi zilizoungana na sanadi zilizokatika, wa ma'rifati al-ilal al-khafiyya, na kufahamu illa zilizojificha. Wa dhahara al-kalam fi ba'd ar-ruwat, na pakadhihiri maneno kwa baadhi ya wapokezi, lakin ala qilla, lakini hilo lilikuwa kwa uchache, liqillati ar-ruwat almajruhina fi awwal al-amr, kwa sababu ya ule uchache wa wale wapokezi waliojeruhiwa katika kipindi cha mwanzo. Sababu katika kipindi cha mwanzo kuanza kuandikwa hadithi, wapokezi wengi walikuwa ni thiqat, kwa wale adhuafa walikuwa ni wachache. Kwa ikawa alkalam fi ruwati adhuafa, kwa wale wapokezi ambao ni madhaifu, jambo hilo lilikuwa kwa uchache sana, lilikuwa ala qilla, lilikuwa ni kwa uchache. Anasema thumma tawassa'a alulama fi dhalik, kisha wakaenda mbali maulama katika jambo hilo. Thumma tawassa'a alulama fi dhalik, kisha maulama wakaenda mbali katika jambo hilo, hatta dhahara albahthu fi ulumin kathira tataallaq bilhadith, mpaka zikadhihiri bahthi katika ilmu nyingi zenye kufungamana na hadithi. Min nahiyati dhabtihi, katika upande wa kule kuhifadhiwa kwake, wa kaifiyati tahammulihi wa adaihi, na katika upande wa kupokea kwake na kusimulia kwake, wa ma'rifati nasikhihi min mansukhihi, na kufahamu kile kilichofuta na kilichofutwa, wa gharibihi, na kufahamu zile gharibu zake katika hadithi, wa ghairi dhalika, na siokuwa hayo, illa anna dhalika kana yatanaqaluhu alulamau shafawiyan, isipokuwa hayo katika kipindi cha mwanzo, kana yatanaqaluhu alulama shafawiyan, maulama walikuwa wakianukuu kwa mdomo, akisema fulani dhaif, fulani thiqa, lakini ilikuwa ni kwa mdomo. Thumma tatawwara al-amr, kisha jambo likaendelea, wasarat hadhihi al-ulum tuktab wa tusajjal, zikawa hizi elimu sasa zinaandikwa na kusajiliwa, lakini fi amkinatin mutafarriqa min al-kutub mamzujatun bighairiha min al-ulum al-ukhra. Anasema lakini zikawa zinaandikwa, zikawa ulum zinaandikwa na kusajiliwa, lakini fi amkinatin mutafarriqa, lakini zinaandikwa katika sehemu tofauti tofauti, min alkutubi, kutoka kwenye vitabu, mamzujatan bighairiha min alulumi alukhra, vilivyojaa au vilivyosheheni nyinginezo, vitabu vilivyosheheni nyinginezo katika elimu mbalimbali, ka ilmi al-usul, kama ilmi ya usul, wa ilmi al-fiqh wa ilmi al-hadith, mithlu kitab ar-risala wa kitab al-umm, kilahuma lil-imam ash-Shafi'i. Kwa maana ndani ya vitabu kama hivi kulikuwa kumesheheni ilmu nyingine mbalimbali zenye kufungamana na ilmu ya hadithi. Wa akhiran Anasema na mwisho, lamma nadajat alulum, pindi elimu ilipokuwa, wastaqarra alistilah, na istilahi zilipokuwa zimetulizana, kwa maana kila watu wakawa na istilahati zao, watu wa fiqh wana istilahati zao, na watu wa usul na watu wa mustalahu alhadith. Wastaqalla kullu fannin min ghairihi, kullu fannin an ghairihi, na ikawa kila fani inajitegemea kutokana na fani nyingine. Wadhalika fi alqarni arrabi' alhijri, na hiyo ilikuwa ni katika karne ya 4 hijiria. Afrada alulama ilma almustalah fi kitab mustaqil, maulama wakaainisha ilmu ya mustalah katika vitabu vyenye kujitegemea, kwa maana wakaandika vitabu vya mustalah, yani vitabu vyenye kujitegemea. Afrada alulama ilma almustalah, wakaandika wanawachuoni ilmu ya mustalah fi kitabin mustaqil, katika vitabu vyenye kujitegemea. Wakana min awwali man afradahu bitansisi ay bitasnifi, wakana min awwali man afradahu bitasnifi, na akawa wa mwanzo katika walioanza kuandika ilmu ya mustalah. Wakana min awwali man afradahu bitasnifi, na akawa mwanzo ambao wameandika kwa ifrad, manake kwa kuainisha kwamba hii ni ilmu ya mustalah. Alqadhi Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abd al-Rahman ibn Khallad Ar-Ramahurmuzi المتوفى سنة 360 من الهجرة في كتابه المحدث الفاصل بين الراوي والواعي. Kwa akawa wa mwanzo ambaye ameandika ni al-Imam al-Qadhi Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abd al-Rahman ibn Khallad, ambaye anafahamika Ar-Ramahurmuzi, anatoka katika mji huu wa Ar-Ramahurmuzi, Ar-Ramahurmuzi, في كتابه المحدث الفاصل بين الراوي والواعي. Akaendelea anasema wasaadhkur ashhar almusannafat fi ilm almustalah min hin ifradihi bitasnif ila yawmina hadha, na tutataja vitabu vilivyokuwa maarufu katika ilmu ya mustalah tokea kuanza kutungwa kwake mpaka hii leo. Anasema ashharu almusannafat fi ilmi almustalah, vitabu mashuhuri katika ilmu ya mustalah. Kitabu cha kwanza amekitaja, anasema almuhaddithu alfasil baina arrawi walwa'i. Kitabu cha kwanza almuhaddithu alfasil baina arrawi walwa'i, sannafahu alqadhi Abu Muhammad Alhasan ibn Abd الرحمن ibn Khallad Ar-Ramahurmuzi المتوفى سنة 360 من الهجرة، لكنه لم يستوعب أبحاث المصطلح كلها، lakini hakukamilisha zile bahthi za mustalah zote, hakukamilisha bahthi za mustalah zote. Wa hadha sha'nu man yaftatihu at-tasnifa fi ayi ilmin ghaliban, anasema na hii ndiyo shani ya yoyote yule ambaye mwenye kuanza kufungua kutunga katika ilmu yoyote, kwa maana hatoweza kukamilisha mambo yote katika kitabu kimoja, kwa sababu yeye ndo kwanza ameanza kutunga, wale watakaokuja baadaye ndo wataona mapungufu mengi na watayakamilisha. Athani ma'rifatu ulum alhadith, kitabu cha pili katika vitabu vilivyotungwa vya mustalah ni kinaitwa Ma'rifatu Ulum alhadith, sannafahu Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, ambacho amekitunga Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah al-Hakim an-Naisaburi almutawaffa sanata 405 min al-hijra, ambaye amekufa mwaka wa 405 Hijria. Lakinahu lam yuhadhib al-abhath, lakini hakuweka vizuri zile bahthi, hakuziweka vizuri. Walam yuratibuha at-tartib al-fanniya al-munasiba, wala hakuzipangilia kwa ule mpangilio wa kifani wenye kuendana. Kwa kila yule ambaye alikuja Baada yake alikuwa na mapungufu yake, na wale waliokuwa wanakuja baada yake wakawa wanayasahihisha yale mapungufu. Athalith, kitabu cha tatu, Almustakhraj ala ma'rifati ulum alhadith, sannafahu Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullah al-Asbahani المتوفى سنة 430 من الهجرة. Kitabu hicho amekitunga Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullah al-Asbahani ambaye amekufa mwaka 430. Istadraka fihi ala al-Hakim ma fatahu fi kitabihi ma'rifatu ulum al-hadith. Amemkosoa al-Imam al-Hakim, amemkosoa ndani yake al-Imam al-Hakim yale ambayo aliyoyaacha katika kitabu chake Ma'rifatu Ulum al-Hadith. Kwa hiyo alipokuja al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani akaja akamkosoa nani? Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, kwa sababu kuna mambo yaliacha katika kitabu chake Ma'rifatu Ulum al-Hadith. Kwa yeye akaja akamkosoa katika al-Mustakhraj ala Ma'rifati Ulum al-Hadith, akamkosoa min qawaid hadha al-fan, kutokana na misingi ya fani hii. Lakinahu taraka ashya'an, lakini na yeye pia akaacha baadhi ya mambo, na yeye mwenyewe pia akaacha baadhi ya mambo hakuyataja kwenye kitabu hicho. Yumkin lilmutaaqib an yastadrikuha alayhi aidan, inawezekana kwa yule ambaye alikuja mbele yake akamkosoa na yeye vile vile. Arabi, alkifaya fi ilmi riwaya, kitabu cha nne kinaitwa Alkifaya fi ilmi riwaya, katika vitabu vya mustalah. Sannafahu Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Khatib al-Baghdadi al-mashhur. Amekitunga Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Khatib al-Baghdadi, ambaye ndio umaarufu wake akiitwa al-Khatib al-Baghdadi, المتوفى سنة 463 من الهجرة، ambaye amekufa mwaka wa 463. Wa huwa kitabun hafilun bitahriri masail hadha al-fan, nacho ni kitabu kilichosheheni tahariri ya masail ya fani hii, kimesheheni tahariri ya masail ya fani hii, wa bayani qawaidi riwaya, na ubainifu wa misingi ya riwaya. Wa yu'addu min ajalli masadiri hadha al-ilm, na hichi kinazingatiwa ni katika vitabu vizuri mno katika chimbuko la ilmu hii ni Al-Kifaya fi ilmi riwaya. Al-khamis, al-Jami' li akhlaq ar-rawi wa adab as-sami'. Kitabu cha tano ni Al-Jami' li akhlaq ar-rawi wa adab as-sami', sannafahu al-Khatib al-Baghdadi aidan. Hichi vile vile amekitunga al-Khatib al-Baghdadi. Wa huwa kitabun yubhath fi adab ar-riwaya, nacho ni kitabu ambacho kinaelezea kuhusiana na adabu za riwaya, adabu za riwaya, yani adabu katika mapokezi ya riwaya. Kama huwa wadihun min tasmiyatihi, kama ilivyokuwa wazi katika jina lake. Wa huwa faridun fi babihi, nacho ni kitabu cha pekee katika mlango wake. Qayyimun fi abhathihi wa muhtawiyatihi, kimesimama vizuri katika bahthi zake na yale yaliyokusanyika ndani yake. وقل فن من فنون علوم الحديث إلا وصنف الخطيب فيه كتابا مفردا. Anasema na fani chache katika fani za hadithi, fani chache katika fani za ilmu ya hadithi, isipokuwa yani kuna fani chache katika fani za ilmu ya hadithi isipokuwa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ametunga ndani yake kitabu ambacho mufradan, yani katika kila fani miongoni mwa fani zile za hadithi, basi al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ametunga ndani yake Ametunga ndani yake kitabu ambacho chenye kujitegemea. Fakana kama qala al-Hafidh Abu Bakr ibn Nuqta, akawa kama vile alivyosema al-Hafidh Abu Bakr ibn Nuqta, anasema kullu man ansafa alima anna al-muhaddithina ba'da al-Khatib iyalun ala kutubihi, kila yule ambaye mwenye kufanya insaf, kullu man ansafa, kila yule mwenye kufanya insaf, alima anna almuhaddithin, basi atafahamu ya kwamba watu wa hadithi, watu wote wa hadithi baada al-Khatib, waliokuja baada ya Khatib al-Baghdadi, iyalun ala kutubi, iyalun ala kutubi, kwamba ni kizazi juu ya vitabu vyake, kwa maana wote wamekopi kutoka kwake. Iyalun ala kutubi, yani wamekopi kutoka kwenye vitabu vyake. Asadis, kitabu cha sita, al-ilma'u ila ma'rifati usul ar-riwayati wa taqyid as-sama'. Al-ilma'u ila ma'rifati usul ar-riwayati wa taqyid as-sama' صنفه القاضي عياض بن موسى اليحصبي، ambacho amekitunga Al-Qadhi Iyad ibn Musa Al-Yahsubi المتوفى سنة 544 من الهجرة، ambaye amekufa mwaka wa 544 Hijria. Wa huwa kitabun ghairu shamil li jamii abhath al-mustalah, nacho ni kitabu ambacho hakijakusanya bahthi zote za mustalah, ni kitabu ambacho hakijakusanya bahthi zote za mustalah, bal huwa maksurun ala ma yataallaq bi kayfiyati at-tahammul wal ada, bali kitabu hicho kimejifunga juu ya yale ambayo yenye kufungamana na namna ya kupokea na kusimulia. Kitabu hicho kimejifunga namna ya kupokea na kusimulia, wama yatafarra'u anhuma, na yale ambayo yenye kutokana na mawili hayo, yani kutokana na jambo la kusimulia na kupokea. Lakinahu jayyidun fi babi, lakini ni kizuri katika mlango wake. Hasanu at-tansiq wa tartib, hivyo katika mpangilio uliokuwa mzuri. As-sabi' ma la yas'u al-muhaddith jahlu, kitabu cha saba ni kitabu ambacho kinaitwa ma la yas'u al-muhadditha jahlu. Sannafahu Abu Hafs Umar ibn Abd al-Majid al-Mayanaji المتوفى سنة 580 من الهجرة، amekufa mwaka wa 580. Wa huwa juz'un saghir laysa fihi kabiru faida, nayo ni juzu ndogo tu, ndani yake haina ndani yake faida nyingi. Athamin, kitabu cha nane, Ulumu alhadith. Ulumu alhadith صنفه أبو عمرو عثمان ابن عبد الرحمن الشهرزوري. صنفه أبو عمرو عثمان ابن عبد الرحمن الشهرزوري المشهور بابن الصلاح، ambaye mashuhuri wake anaitwa Ibn Salah, almutawaffa sanata 643 min alhijra, amekufa mwaka 643 Hijria. Wa kitabuhu hadha mashhurun baina an-nas bimuqaddimati Ibn Salah, na kitabu chake kimekuwa mashuhuri baina ya watu kwa jina la Muqaddimat Ibn Salah. Watu wengi wanakifahamu kwa jina hilo la Muqaddimat Ibn Salah, lakini jina lake hasa ni Ulum al-Hadith. Wa huwa min ajwad al-kutub fi al-mustalah, ni katika vitabu vilivyokuwa vizuri katika vitabu vya mustalah. Jamaa fihi muallifuhu ma tafarraqa fi ghairihi min kutub al-Khatib wa man taqaddama, anasema amekusanya ndani yake mtunzi wake yale ambayo yenye kutofautisha kuyatofautisha na wengine katika min kutubi al-Khatib, katika vile vitabu vya Khatib al-Baghdadi wa man taqaddama, Na waliomtangulia Al-Khatib Al-Baghdadi ametofautisha. Kwa fakana kitaban hafilan bil fawaid, kwa kikawa ni kitabu kilichosheheni faida nyingi. Lakinahu lam yurattibuhu ala alwad'i almunasib, lakini hakukipangilia katika mpangilio uliokuwa mzuri. Li'annahu amlahu shay'an fa shay'an, sababu yeye ametaja kipengele kwa kipengele. Wa huwa ma'a hadha umdatun man jaa ba'dahu min alulama, lakini pamoja na yote hayo kitabu hicho kimekuwa ndio tegemeo la wale ambao wamekuja baada yake katika maulama. Fakam min mukhtasirin lah, wangapi waliofanya ikhtisari ya kitabu hicho, kwa maana wakakifupisha. Wanadhimin, na waliotunga katika tungo za beti. Wa muaridin lah, na wapo ambao waliomkosoa. Wa muntasirin, na wale waliomnusuru. التاسع التقريب والتيسير لمعرفة سنن البشير النذير. كتاب تتيسة ني التقريب والتيسير لمعرفة سنن البشير النذير، صنفه محي الدين يحيى بن شرف النووي. Kitabu hicho amekitunga al-Imam Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi المتوفى سنة 676 من الهجرة، amekufa mwaka 676. وكتابه هذا اختصار لكتاب علوم الحديث لابن الصلاح، na kitabu chake hichi ni ufupisho wa kitabu cha Ulum al-Hadith, yani aliyoandika humu ni ameyafupisha kutoka kwenye Ulum al-Hadith ya al-Imam Ibn Salah. Wa huwa kitabun jayyid, haya ni kitabu kizuri, lakinahu mughlaq al-ibarat ahyan, lakini wakati mwingine ibara zake zinakuwa zimejifunga, ibara zake zimejifunga, yani ikiwa hazijashereheshwa basi huwezi kama talibul ilm anakisoma tu, kama hajashereheshewa inakuwa ni vigumu kuweza kuzifahamu baadhi ya ibara zake. Al-ashir tadribu rawi fi sharh taqrib an-Nawawi, kitabu cha 10 ni tadribu rawi fi sharh taqrib an-Nawawi. صنفه جلال الدين عبد الرحمن ابن أبي بكر السيوطي المتوفى سنة 911 من الهجرة، amekufa mwaka 911. Wa huwa sharh likitabi Taqrib an-Nawawi, na hii ni sharhi ya akisherehesha kitabu Taqrib an-Nawawi kama huwa wadihun min ismihi, kama ilivyokuwa wazi kutokana na jina lake Tadribu Rawi fi sharhi Taqrib an-Nawawi. Jamaa fihi muallifuhu min al-fawaid ash-shay' al-kathira, amekusanya ndani yake mtunzi wake faida zilizokuwa nyingi. Alhadi ashara nadhmu ad-durari fi ilmi al-athar, nadhmu ad-durar fi ilmi al-athar صنفها زين الدين عبد الرحيم ابن الحسين العراقي المتوفى سنة 806، amekufa mwaka wa 806 min al-hijra. Wa mashhuratun biismi Alfiyat al-Iraqi, na kitabu chake kimekuwa mashuhuri kwa jina la Alfiyat al-Iraqi. Wengine ukisema Nazmu ad-Durar fi ilmi al-athar hawakifahamu, lakini ukisema Alfiyat al-Iraqi imekuwa maarufu kwa jina hilo. Nadhama fiha ulum al-hadith li Ibn Salah, ameziwekea ubeti au amekiwekea ubeti. Nadhama fiha, yani ameweka ubeti katika kitabu chake hicho kwenye ulum al-hadith, kwa maana ile ile ulum al-hadith ya Imam Ibn Salah yeye, lakini ameifanya katika nazm, yani ameifanya katika mashairi. Wazada alayhi, na akazidisha juu yake. Wa hiya jayyidatun ghaziratul fawaid, nacho ni kitabu kizuri na chenye faida kubwa. Wa alaiha shuruhun mutaaddida, Na kina sharhi nyingi sana. Minha sharhani lilmuallif nafsi, katika hizo sharhi zake ni sharhu mbili ambazo amezitunga muallif mwenyewe. Athani ashara Fath al-Mughith fi sharh Alfiyat al-Hadith. Kitabu cha 12 ni Fath al-Mughith fi sharh Alfiyat al-Hadith, صنفه محمد بن عبد الرحمن السخاوي. صنفه محمد بن عبد الرحمن السخاوي، amekitunga al-Imam السخاوي المتوفى سنة 902، mwaka wa 902 min al-Hijra. Wa huwa sharhun ala Alfiyat al-Iraqi, na hiyo ni sharh akisherehesha Alfiyat al-Iraqi. Wa huwa min awfa shuruhi al-Alfiyya wa ajwadiha, nao ni katika sharhu zilizokamilika na zilizokuwa nzuri kabisa katika sharh ya Alfiyatu al-Iraqi. الثالث عشرة نخبة الفكر في مصطلح أهل الأثر. نخبة الفكر في مصطلح أهل الأثر صنفه الحافظ ابن حجر العسقلاني. Hicho amekitunga al-Imam al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani المتوفى سنة 852 من الهجرة، mwaka wa 852 Hijiria. Wa huwa juz'un saghir mukhtasar jiddan, na ni juzu ndogo ambayo mukhtasar jiddan, ipo kwa ufupi sana. Lakinahu min anfa'i almukhtasarat, lakini katika vitabu katika ufupisho wenye faida kubwa. Wa ajwadiha tartiban, na kimepangwa katika mpangilio mzuri. Ibtakara fihi muallifuhu tariqatan fi at-tartibi wat-taqsimi lam yusbaq ilayha, amevumbua mtunzi wake njia katika mpangilio uliokuwa mzuri na vigawanyo vilivyokuwa vizuri. Lam yusbaq ilaiha, hakutanguliwa kabla yake, yani katika uzuri wake. Lam yusbaq ilaiha, havikutanguliwa. Waqad sharahahu muallifuhu bisharhin sammahu Nuzhatu an-Nadhar, kama sharahahu ghayruhu, na akaisherehesha yeye mwenyewe katika sharhu ambayo ameita Nuzhatu an-Nadhar, Nuzhatu an-Nadhar kama sharahahu ghayruhu, kama walivyosherehesha wengine. الرابع عشر المنظومة البيقونية، يعني منظومة البيقونية صنفها عمر بن محمد البيقوني المتوفى سنة 1080، ambaye amekufa mwaka 1080 min alhijra. Wa hiya min almanzumat almukhtasara, ni katika mandhuma ambazo fupi. Idh la tatajawaz 34 baitan, haizidi zaidi ya baiti 34. Wa tuaddu min almukhtasarat an-nafi'a almashhura, na inazingatiwa katika mukhtasarat zenye manufaa ambazo imekuwa mashuhuri. Ni katika mukhtasarat zilizokuwa nafi'a zenye manufaa ambazo ni mashuhuri. Wa alaiha shuruh mutaaddida, na zina sharhi nyingi sana. Alkhamis ashara, kitabu cha 15 Qawaid at-Tahdith, sannafahu Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi المتوفى سنة 1332 من الهجرة، ambaye amekufa mwaka 1332 Hijria. Wa huwa kitabun muharrarun mufid, na ni kitabu kilichohaririwa tena chenye faida. Wa hunaka musannafatun ukhra kathira, na kuna vitabu vingine ambavyo vingi sana. Yatulu dhikruha, patarefuka kule kutajwa kwake.
Iktasartu ala dhikri almashhuri minha, nimefunga juu ya kutaja vile vilivyokuwa mashuhuri katika vitabu hivyo. Fajazallahu aljamia anna wa anil muslimina khaira aljaza, kwa maana Allah atulipe sisi na Waislamu wote malipo yaliyokuwa mazuri. Taarifatun awwaliya. Qala wafaqahu Allah ilmu almustalah. Taarifat ambazo za mwanzo, ambazo kabla mtu kuingia katika ilmu ya mustalah kuna taarifat ambazo anatakiwa azijue. Taarifu ya kwanza ni ilmu almustalah. Ilmu almustalah anasema huwa ilmun biusulin wa qawaid. Huwa ilmun biusulin wa qawaid, ni ilmu inayohusiana na misingi. Ilmu biusulin wa qawaid, ilmu inayohusiana na usul na misingi. Yu'rafu biha, hujulikana kupitia misingi hiyo, ahwalu sanadi wal matn, hali zilizokuwepo kwenye sanad na matn, hali zilizokuwepo kwenye sanad ya hadithi na matni ya hadithi. Min haythu alqabul warad, katika namna ya kukubaliwa na kurejeshwa. Min haythu alqabul warad, katika namna ya kukubaliwa na kurejeshwa. Min haythu alqabul, alqabul au alqabul, min haythu alqabul warad, ndio mawdhu'uhu, maudhui ambayo inahusiana na ilmu ya mustalah. Mawdhu'uhu as-sanad wal matn. Maudhui ya mustalah alhadith inahusiana na mambo mawili tu, sanad na matn. Kwa ilmu ya mustalah yote utakaposoma unakuwa unasoma sehemu mbili tu, unasoma kwenye sanad na unasoma matn ya hadithi. Min haythu alqabul warad, min haythu alqabul warad, katika namna ya kukubaliwa na kurejeshwa, ndio maudhui ambayo inahusiana na ilmu ya mustalah. Thamaratuhu, faida yake. Thamaratuhu tamyizu sahih min as-saqim min al-ahadith. Faida ya ilmu ya mustalah ni kupambanua baina ya sahihi na dhaifu katika hadithi, kuijua kwamba hadithi hii ni sahihi na kuijua kwamba hadithi hii ni dhaifu, ndio faida ya ilmu hii ya mustalah. Alhadith lughatan aljadid. Taarifu nyingine katika taarifatun awwaliya ambazo ni muhimu kwa talib alilm kufahamu ni alhadith lughatan aljadid. Hadithi kilugha maana yake ni aljadid, kitu kipya. Wayujma'u ala ahadith, wayujma' ala ahaditha, na inajumuishwa kwa maana inapelekwa kwenye jamu ya wingi wa ahadith, ala khilafi alqiyas, ala khilafi alqiyas. Istilahan, katika istilahi ya watu wa hadithi, alhadithu ma udifa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifa, ni kile ambacho chenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min qawlin, kama vile qauli, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa kuwa ni hadithi, au fi'lin, au kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kinaitwa kuwa ni hadithi, au taqririn, au alilolikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana jambo lililofanywa mbele yake kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali, kwa maana hakulikataza, inaitwa taqrir. Au sifatin, au sifa zenye kumhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa sifa hizo zikawa ni khalqiyya au khuluqiyya, sifa zake za kimaumbile au sifa za kitabia, zote wamezingiza watu wa hadithi kuwa ni katika hadithi. Alkhamis, jambo la tano ni alkhabar. Alkhabar, taarifu ya tano ni alkhabar lughatan annaba. Neno khabar kilugha maana yake ni annaba. Amma yatasaalun an an-naba al-azim, an-naba al-azim ay al-khabar al-azim. Kwa neno al-khabar kilugha maana yake ni annaba. Wa jam'uhu akhbaru, wa jam'uhu akhbaru, na wingi wake ni akhbar.
Wastilahan fihi thalathatu aqwal, lakini kwa istilahi ya watu wa hadithi neno al-khabar lina kauli tatu, lina kauli tatu. Wa hiya huwa muradifun lilhadith. Kauli ya kwanza ni muradifun lilhadith, ni maana nyingine ya hadithi, ni maana nyingine ya hadithi. Ay anna ma'nahuma wahid istilahan, kwa maana maana zao ni sawa kiistilah. Maanahuma wahid, maana yao ni moja istilahan, kwa istilah. Kwa maana ukisema jaa al-athar an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni sawa sana kusema jaa al-hadith an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana ya kwanza ni maana yake ni moja, yani maana ya neno al-athar na al-hadith, neno al-khabar na al-hadith kwa maana moja. Athani mughayirun lahu, kauli ya pili ni yenye kutofautiana na hadithi, ni yenye kutofautiana na, yani neno khabar ni lenye kutofautiana na hadithi. Mughayirun lahu ni lenye kutofautiana na hadithi. Ay falhadithu ma jaa an nabi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni ile ambayo imekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khabaru ma jaa an ghairi, lakini khabari ni ile ambayo imekuja kwa asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana nyingine ya neno al-khabar, unaposema al-khabar ni ile hadithi ambayo imekuja lakini si kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa hadithi, na kutoka kwa mwingine asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa al-khabar, inaitwa al-khabar katika maana pia za watu hadithi. Al-qawl thalith, kauli ya tatu, a'ammu minhu, neno al-khabar liko juu zaidi kuliko al-hadith. A'ammu minhu, liko juu zaidi kuliko hadith. Ay falhadithu ma jaa 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hadith ni ile ambayo imekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khabaru ma jaa anhu an ghairihi, lakini khabar ile ambayo imekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na imekuja kutoka kwa mwingine asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana baadhi ya ulama ulhadith wakasema kwamba mtu anatakiwa afanye tafsiri pale ambapo anapotumia kalima neno al-khabar. Sawa, ikiwa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam lazima alifunge wajaa al-khabar ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Sawa, lakini kwa mwingine asiyekuwa mtume akisema jaa anil khabar, imekuja kutoka kwenye al-khabar, inajulikana moja kwa moja, ima itakuwa ni maneno ya sahaba au tabi au yoyote katika hao. Asadis, istilahi ya sita, al-athar. Al-athar, neno al-athar lughatan baqiyatu shay. Athar maana yake ni kitu kilichobakia, baqiyatu shay, kitu kilichobakia. Istilahan fihi qawlan, katika istilahi ya watu wa hadithi kuna kauli mbili kuhusiana na neno al-athar. Huma huwa muradifun lilhadith, huwa muradifun lilhadith. Maana ya kwanza ni maana nyingine ya hadithi. Kwa unaposema al-athar ni maana nyingine ya neno al-hadith. Ay anna ma'nahuma wahid istilahan, kwa maana maana zao ni moja kwa istilah. Athani, maana ya pili, mughayirun lah, ni yenye kutofautiana na hadithi. Wa huwa ma udhifa ila as-sahaba wat-tabi'in min aqwalin au af'ali, nayo ni yale ambayo yenye kuegemezwa kwa sahaba au kwa at-tabi'in katika maneno na vitendo, katika maneno na vitendo. Vipi katika takrir? Min aqwali wa af'ali. Al-musannif amesema katika maneno na vitendo. Ama katika takrir, takrir ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana takrir, hana takrir. Na wanasema ahlul ilm, mtu mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linaweza likafanywa hata jambo la haram mbele yake asikemee, sawa? Pengine akahofia watu, asilikemee lile jambo akahofia watu, Au akaona kwamba wakati sio munasibu wa kulibainisha lile jambo, sawa. Kwa hiyo haichukuliwi takrir ya yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jambo la takrir ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio alikuwa na haki ya kukataza, yani jambo ambalo likifanywa mbele yake ikiwa hakulikataza basi linachukuliwa kwamba jambo lile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliridhia. Adhan. Naam. السابع الإسناد. تعريف ya saba katika taarifatun awwaliya ni al-isnad. Lahu ma'nayan. Isnad lina maana mbili. Maana ya kwanza ya al-isnad azwu al-hadith ila qailihi musnadan. Azwu al-hadith ila qailihi musnadan, kuiegemeza hadithi. Azwu al-hadith, kuiegemeza hadithi ila qailihi, kwa msemaji wake, musnadan, kwa sanad. Kuiegemeza hadithi kwa yule msemaji wake musnadan, kwa sanad, kwa maana ukataja sanad kwamba kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha. Kwa hiyo ndio azul hadithi ila qailihi musnadan, kitendo hicho ndio kinaitwa al-isnad. Au maana ya pili ya neno al-isnad, silsilatu rijal al-musilat lilmatn, ni yule mtiririko wa watu, mtiririko wa watu al-musilat lilmatn, wenye kuishia kwenye matni. Ule mtiririko wa watu wenye kuishia kwenye matni, kwa maana wale watu wote waliotajwa mpaka kwenye kufikia kuitaja ile matni. Kwa ule mtiririko wa watu wote mpaka kufikia kwenye matni inaitwa al-isnad. Wa huwa bihadha al-ma'na muradifun lis-sanad, wa huwa bihadha al-ma'na muradifun lis-sanad. Na kwa maana hii neno al-isnad linakuwa ni muradifu wa neno as-sanad, ni maana nyingine ya neno as-sanad, ni maana nyingine ya neno as-sanad. Kwa as-sanad maana yake ni silsilatu rijal al-musilatu ila al-matn, al-musilatu ila al-matn. As-sanad الثامن تعريف ya nane as-sanad. Kiswahili nasema ni sanad. Lughatan al-mu'tamad, al-mu'tamad kilugha ni kitu chenye kutegemewa. Wasumia kadhalika lianna alhaditha yastanidu ilayhi, na imeitwa kwa jina hilo kwa sababu hadithi inategemea sanad. Wayatamidu alayhi, yastanidu ilayhi wayatamidu alayhi, kwa maana hadithi inaegemea kwenye sanad na inaitegemea sanad. Istilahan, neno as-sanad kwa istilahi ya watu wa hadithi, silsilatu rijal almusilatu lilmatni, ni ule mtiririko wa watu wenye kuishia kwenye matni ya hadithi. Kwa hiyo ile inaitwa sanad. At-tasi al-matn, jambo la tisa ni matni. Lughatan ma saluba wartafa'a min al-ard, ma saluba wartafa'a min al-ard, ile sehemu ambayo ngumu na iliyonyanyuka katika ardhi inaitwa al-matn katika lugha ya Kiarabu. Istilahan, katika istilahi ya watu wa hadithi, ma yantahi ilayhi sanad min al-kalam, ma yantahi ilayhi sanad min al-kalam, ni ile sehemu ambayo sanadi inaishia. Ma yantahi ilayhi sanad ni ile sehemu ambayo sanadi inaishia min al-kalam, katika maneno. Kwa yale maneno yanapoanza ikatajwa ile sanadi yote mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ikaja yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalan innamal a'malu binniyat. Kwa kuanzia pale innamal a'malu binniyat mpaka mwisho wa hadithi, ile ndio inaitwa al-matn, ile ndio inaitwa al-matn. Kwa maana ma yantahi ilayhi sanad ni pale ambapo sanadi inaishia min al-kalam, kutoka kwenye yale maneno yanayoanza. Kwa ile ndio inaitwa al-matn.
Al-ashir, istilahi ya 10 ni al-musnad. Al-musnad bifathi an-nun, bifathi an-nun, inasomwa kwa kutia fatha nun. Al-musnad lughatan ismu maf'uli, ni jina la mtendwa, ni jina la mtendwa. Al-musnadu man asnada ash-shay'a ilayhi. Katika maana yake kilugha ni yule ambaye ameegemeza kitu. Man asnada ash-shay'a ilayhi ni yule ambaye ameegemeza kitu kwake yeye, ndio anaitwa al-musnad. Man asnada ash-shay'a ilayhi, al-musnad bimaana azahu wa nasabahu ilayhi, azahu wa nasabahu ilayhi, kwa maana amekinasibisha kwake yeye, huyo anaitwa al-musnad. Al-musnad bifathi an-nun. Wastilahan lahu thalathatu maani, na katika istilahi ya watu wa hadithi na maana tatu. Al-musnad, sawa. Lughatan istilahan lahu thalathatu maani. Maana ya kwanza ni kullu kitabin jumi'a fihi marwiyatu kulli sahabiyin ala hidda. Kullu kitabin, kila kitabu, jumi'a fihi, pamekusanywa ndani yake, marwiyatu kulli sahabiyin ala hidda, mapokezi ya kila sahaba kwa kujitegemea. Sawa. Na ndio maana kile kitabu cha Imam Ahmad kikaitwa Al-Musnad, kwa sababu ametaja mapokezi ya kila hadithi kwa kujitegemea. Yani Abu Huraira ameleta hadithi zote za Abu Huraira, akimtaja Aisha radhiallahu anha anataja hadithi zote za mama Aisha. Kwa kila sahaba anataja kulingana na zile hadithi zake. Kwa hiyo pia ni maana moja ya neno al-musnad. Athani, maana ya pili ni alhadithu almarfu' almuttasil sanadan, ni hadithi iliyoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu iliunganika ile sanadi yake. Alhadithu almarfu', hadithi iliyoegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume amesema. Hii ni hadithi ambayo ndani yake kuna kauli qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio hadith almarfu', kwamba Mtume amesema au Mtume amefanya. Hiyo ndio hadithi marfu. Lakini kwa sharti jingine iwe ni almuttasilu sanadan, ile sanadi yake imeungana. Ikiwa ni munqati'u sanad, sanadi yake imekatika, hata ikiwa marfu haitoitwa kwa ni almusnad. Kwa ili hadithi iwe musnad lazima ina masharti haya mawili. La kwanza iwe ni alhadithu almarfu, na la pili iwe ni almuttasilu sanadan. Athalith, maana ya tatu ya neno almusnad, neno almusnad an yurada bihi sanad, kwa maana panakusudiwa kwa as-sanad. Kwa fayakunu bihadha almaana masdaran mimiyan, kwa maana hii inakuwa ni masdar mimia. Alhadi ashara almusnid bikasri nun, ya 11 ni almusnid bikasri nun, huwa man yarwi alhaditha bisanadi. Almusnid ni yule ambaye anapokea hadithi kwa sanadi yake, yule ambaye anataja hadithi kwa sanadi yake anaitwa almusnid. Sawaun kana indahu ilmun bihi, sawa sawa akiwa na ilmu ya hiyo sanad, kwa maana akiwa anawajua wale arruwat, am laysa lahu illa mujarradu arriwaya, au akawa hawajui isipokuwa kwa kutaja tu ile riwaya, akawa hawajui isipokuwa kwa kutaja tu ile riwaya, vile vile anaitwa almusnid. Maana yake almusnid ni yule ambaye anaitaja ile hadithi kwa sanadi yake, sawa sawa akiwa anawajua wale ambao wamo ndani ya sanadi au akawa hawajui. Almuhaddith الثاني عشر يا 12 ni almuhaddith, huwa man yashtaghilu biilmi alhadith riwayatan wa dirayatan. Almuhaddith ni yule ambaye anashughulika na ilmu ya hadithi, yashtagil biilmi alhadith, anashughulika na ilmu ya hadithi riwayatan wa dirayatan, Kwa maana anashughulika na riwaya za hadithi na diraya. Sawa, anashughulika na riwaya za hadithi na diraya zake. Wayattali ala kathirin la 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 naam, wayattali ala kathirin min alriwayat, na akawa amezipitia riwaya nyingi za hadithi, wa ahwali ruwatiha, na hali za wale wapokezi wake. Huyo anaitwa almuhaddith, huyo anaitwa almuhaddith. Kwa ukisikia katika lugha ya hadithi kwamba fulani ni muhaddith, ni mtu ambaye yashtaghil biilmi alhadithi riwayatan wa dirayatan wa yattali ala kathirin min alriwayat wa ahwali الرواة. الحافظ الثالث عشر ya 13 ni الحافظ. Fihi qawlan, kuna kauli mbili za الحافظ katika maana ya الحافظ. Maana ya kwanza ni muradifun lilmuhaddith, muradifun lilmuhaddith inda kathirin min almuhaddithin, mbele ya wengi katika watu wa hadithi neno alhafidh wanaona kwamba ni muradif wa almuhaddith, ni maana nyingine ya almuhaddith. Na kauli ya pili, waqila huwa arfa'u darajatan min almuhaddith, alhafidh yeye yupo daraja ya juu kuliko muhaddith. Kauli ya pili wanasema yupo daraja ya juu kuliko muhaddith, bihaythu yakunu ma ya'rifuhu fi kulli tabaqatin akthara mimma yajhalu, kwa namna ya kwamba yeye anakuwa yale ambayo anayafahamu katika kila tabaka, katika kila tabaka anakuwa anafahamu katika kila tabaka, anafahamu zaidi kuliko yale ambayo wale ambao sio wajua, yani tabaka za wale wapokezi wa hadithi. Kwa maana yeye anakuwa anawafahamu, anakuwa anafahamu zaidi zile wale wapokezi katika kila tabaka kuliko wale ambao walikuwa hawafahamu. Kwa maana wale rijal, rijalu sanad, wale watu ambao walio katika sanad wako katika tabaqat. Sawa, kuna tabaka ya masahaba, kuna tabaka ya matabi'in, kuna tabaka ya tabi tabi'in, kuna tabaka ya tuba al-atba', tabaka ya imma. Kwa hiyo wale ambao wanawajua ni wengi kuliko wale ambao wasio wajua. Huyo anaitwa kuwa ni al-hafidh, huyo anaitwa al-hafidh. Na mwisho arabi ashara al-hakim, wa mwisho ni al-hakim, huwa man ahata ilman bi jami'i al-ahadith, ni yule ambaye ameizunguka ilmu ya hadithi zote, hatta la yafutahu, hatta la yafutuhu minha illa al-yasir, kiasi ambacho hazimpite hadithi isipokuwa chache tu, yani kama hazijui basi ni chache. Wa hadha ala ra'i baadhi ahli al-ilm. Anasema Sheikh Mahmud al-Tahani, na hii ni rai ya baadhi ya ahli al-ilm, na hii ni rai ya baadhi ya ahli al-ilm. Naam, waleo mnaqifu huna, na leo tutasimama hapa kwa kiasi hicho. Wafaqallahu liljamii lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in,